La imani naweza nikakwambia limegawanyika sehemu nyingi sana, limegawanyika sehemu nyingi sana, lakini tunaangalia leo sehemu moja ya kuongezewa nini? Imani. Leo tuko hapo, maana unaweza ukasema mbona iko hivi inaenda hivi, yaani ni pana sana. Ukitaka kwamba ulifundishe sana, yaani ni pana sana neno hili la imani limebeba vitu vingi vingi. Sehemu moja naweza nikakwambia kwamba mtu mwenye imani, nikiangalia hapa, mtu mwenye imani aliletewa taarifa kwamba yule mtoto wa yule mkuu wa sinagogi amefanyaje? Amefariki. Lakini mwenye imani hata hakutaharuki, aliona ni kitu cha kawaida sana, na akachukua, yani unaweza kusema Mama Genius twende, Mama Moze twende, twende tukaombe kule. Tulipofika pale hivi, mimi najiuliza watu walikuwa wanalia, mwenye imani akawaambia hajafa, amelala. Wakageuka tena kuanza kumcheka. Si kama leo wewe unaweza ukatamka kitu ukiwa na imani, watu wanacheka. Wapendwa, huwa wanatucheka. Bwana Yesu asifiwe. Huwa tunachekwa, ila kitu ambacho huwa nashangaa, huyo huyo aliyecheka ndio anaweza akageuka atakapoona vitu vimefanyaje, vimetokezea. Ila wewe endelea kupandisha nini? Imani yako, ili uzidi kutenda makubwa na zaidi ya yale wanayoyaona, si ndio? Ukiangalia upande wa huyu mtu kwamba mtu alikuwa amekufa, mimi nimemfuatilia sana hapa, ilikuwaje? Hiyo ni imani. Mtu unakuwa na jambo gumu mpaka mtu mwingine akikuona anakuuliza, hivi unajisikiaje na hali hii? Unamwambia mbona hii hali mimi kwangu naiona ni ya kawaida tu. Wewe kawaida unataka kukata roho? Unamwambia hamna, hakuna kitu hapa, lazima kitang'olewa. Kitang'olewa. Mwambie jirani yako lazima kitang'olewa. Mwambie jirani yako, au imani hauna uhakika? Mwambie lazima kitang'olewa, kwa sababu nikiwa na imani kama kapunje kaharadali, sitawaambia mlima ng'oka, unang'oka. Na ninaendelea kustawi kwa sababu ya kupandisha nini? Imani. Kupandisha imani, ndugu yangu, ni kufanya vitu vya tofauti na wengine, mpaka wasiokuwa na imani wanataharuki, wanachanganyikiwa, si ndio? Ndivyo unatakiwa kufanya. Kwa mfano mtu amekufa, ukafika ukasema kwamba amelala. Hebu jaribu leo. Jaribu leo. Ukifika kwenye msiba wanalia kabisa, wanalia. Ufike useme jamani, huyu mtu hajafa. Si hata kipindi kile walimcheka. Walicheka kwa sababu waliona huyu labda amerukwa na nini? Na wazimu, labda amerukwa akili, labda hazimtoshi, au kule walikomtoa. Yaani sijui walijiulizaje, ila mwisho wa dharau huwa ni si wanacheka. Wanakucheka kwa sababu kukwambia hawawezi. Basi kinachofuata ni kukucheka. Ila kwa sababu unaelewa kilichomo ndani yako, hata wanacheka, baadaye watanyamaza. Watanyamaza. Kuna kitu kwa mfano kama sasa hivi, ngoja nikwambie, nikutie moyo. Tuna fomu hizi hapa tumeandika hivi, ukipenya tu kidogo ukapata nafasi, sijui anakaa nazo pasta, ukaiona ya kwangu, najua utacheka, utacheka kwa sababu fomu ile nimeiwekea vitu vikubwa vikubwa kiasi kwamba ukiviona unaniangalia na mimi nilivyo kweli. Kama hauna imani kama kapunje kaharadali, unaweza ukacheka. Hey, unaweza ukajua inawezekanaje huyu anaandika hivi? Lakini nimeandika kwa sababu nazidi kuja faragha kumwambia Yesu nipandishe imani ili fomu hii yale niliyoyaandika yadhihirike katika ulimwengu wa mwili, watu waone. Sasa hivi yako sirini, lakini baadaye uyadhihirishe ili washangae wenye imani ndogo. Mwenye imani ndogo ni wa kushangaa tu. Mimi hata sionagi shida. Yeye kila kitu ni kushangaa. Na hili Kwa sababu hajataka kuja faragha kama hawa mitume kuomba apandishiwe nini? Imani. Wapendwa, tukipandishiwa imani humu pote, nakwambia hivi, mlango tu ule mtu akiukanyaga, hata kama ana pepo analia mwenyewe. Hata hapa madhabahuni akifika, ndugu yangu, kama umejichanganya changanya, unaruka hewani. Bwana Yesu asifiwe. Unaruliwa kwa sababu kwa nini watu yule tu yule nani yule aliyekuwa na mapepo mengi amekaa mlimani kule, alipomwona tu Yesu, yeye mwenyewe akaanza kupiga makelele na kusema, nina nini na wewe mwana wa Daudi? Nina nini na wewe? Leo wewe umefika wapi? Pepo akapiga kelele, si mpaka useme kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na penyewe utumie nguvu nyingi sana, si ndio? Lakini yeye kumuona tu hivi tayari. Tufike kiwango cha kwamba ukionekana tu liwe tishio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unakuwa unakaa faragha. Kukaa faragha ni kuamua kukaa chumbani, kuanza kumuuliza Mungu, mbona mimi hiki hakiwezekani? Mbona mimi hiki? Ukija kutokezea, ndugu yangu, kanisa hili wote tukimwomba Mungu tukawa faragha, hatutateseka. Hatutateseka kwa sababu ndicho alichokisema Yesu kwamba kwa namna hii haitoki ila kwa kufunga na kusali ndiyo inatoka peke yake. Hiyo ndio unahakikisha imani yako inazidi kufanyaje? Kupanda. Na imani inapandaje? Inapanda mahali ambapo ulikuwa na jambo limeshindikana, ukapandisha imani na ukahakikisha ulipopandisha imani limeisha. Sio endelevu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna tatizo endelevu, hakuna kuzoea tatizo. Mimi huwa sizoei. Ndio maana huwa najikuta kama nimechanganyikiwa vile kwamba ni wapi, kwani ninapofeli, kwani ni wapi? Yaani nakuwa kama mtu ambaye akili zimeniruka vile, na unaweza ukakutana na mimi saa zingine ukajiuliza, huyu mbona hayuko sawa? Siko sawa kwa sababu jambo langu halijaenda. Na kwa nini halijaenda? Nimepungua imani. Kama nimepungua imani, naanza kuzifuatilia hizi kanuni. Zile kanuni ni kuingia chumba, haijalishi nitakuwaje, ila ninachotaka jambo linalonisumbua lisiwe endelevu, liishe, nipate na jingine, kwa sababu unaweza ukamaliza miaka na miaka una hilo tu, miaka na miaka una hilo tu. Kwa nini? Hapana, jiulize kama hawa mitume waliingia uchungu, ni kama leo tuko faragha. Hebu vuta mangapi ambayo umekuwa ukiyaona yanasuasua, mangapi umetaka yafanyike vile unavyotaka hayajaenda. Lakini wenzetu walipoenda faragha, bila shaka ukiwafuatilia mitume baada ya kuondoka Yesu, hawakuwa mitume wale wa kushindwa kutoa pepo, si ndio? Hawakuwa na wengine mpaka kweli vichwa viliondolewa, hawaogopi kwa sababu imani zao ziko juu. Hawakupiga mbio kukimbia, hata kama anaona kisu kiko pale anakubali, pitisheni kisu, kwa sababu mimi imani yangu ni wapi? Mbinguni. Kwa hiyo unaweza tu kafumba macho wakapitisha kisu, lakini mbinguni umefanyaje? Umefika. Kwa hiyo hata sisi tunatakiwa kusimama kumwomba Mungu mambo yetu, tuhakikishe tunapandisha imani, mambo yetu yanakuwa ya kiimani ya juu zaidi, na tufanye makubwa zaidi na zaidi, mataifa washangae. Wapendwa, sisi tusiwe watu wa kwanza kulia. Mimi nikwambie tu kwamba siwezi kulia kwa mtu ambaye hajaokoka, hata kama iweje. Yaani hata kama iweje, labda nikibahatika naweza nikakutana na mzee wa kanisa. Nakumbuka mimi kipindi Mungu amenijibu nilipotaharuki kuhusu kuzaa, baada ya kurupushani nyingi, wanajua wale washirika wa zamani kwamba kurupushani zangu zilikuwaje. Ilikuwa vurugu ya kutaka mtoto, lakini nilikuwa nazidi kupandisha nini? Imani. Baada ya kupandisha imani, zile vurugu zile, Mungu akaona hata hivyo sasa imekuwa kero. Siku ya kujibiwa na penyewe nilifanya vurugu, nasemaga siku zote, nilimkimbilia huyu mzee wa kanisa, sijui nilimkuta yuko mazingira gani, lakini saa hiyo hiyo nilimkimbilia nikamwambia tumshukuru Mungu kwa sababu Mungu amenijibu, mimi ni mjamzito. Lakini kutoka pale ni vurugu. Naomba ufanye vurugu kupandisha nini? Imani, ili ufanye makubwa zaidi, watu washangae. Wewe ni mtu wa kushangaza, si ndio? Naomba basi tusimame ili Wenzetu tutafanya makubwa zaidi ya yale wanayoyaona watu kwetu. Na ninakuomba madhabahu hii, nikwambie kitu, usiogope kupita madhabahuni kuombewa. Kwa nini walisema kwamba tuongezee imani? Tuna wazee wa kanisa wako hapa, tupo sisi wenyewe, mimi nayehubiri imani mimi mwenyewe nahitaji niongezewe. Si kwamba hapa nilipo nimefika, bado ninahitaji imani yangu iongezeke zaidi na zaidi. Praise team, karibu tuimbe wimbo wa.